Yeremia 17:14.
Jeremiah chapter 17 verse 14.
Nitasoma.
Ndio.
Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Naomba huo mstari tunaurudia wote kwa ukiri kwa pamoja. Yaani niponye nitaponyeka. Unajua unaweza ukaponywa afu usiponyeke.
Yes.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Amesema niponye nitaponyeka.
He said, heal me and I'll be healed.
Kuna hatua moja kuponywa.
There's one step of being healed.
Kuponyeka ni wewe.
And for you to be able to be healed, it's you.
Sasa hapa amesema niponye nitaponyeka.
Na hiyo sio I want to declare this verse
Tunataka tuukiri huo mstari, uponyeke.
Amen.
for you to be healed.
Wewe sio ile jina lilokupa.
You're not the name they've given you.
Wewe sio ile jina lilokupa.
You're not the name they've given you.
Wewe sio hiyo taarifa aliyokutengenezea kwa sababu ameona ulivyovimba kwenye ile tatizo lako akasema wewe ni wa hivi.
They say you're of this kind.
You are not that.
Amen.
Wewe sio hicho.
1, 2, 3, soma.
Three. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Bwana,
Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka. Uniponye e Bwana, nami nitaponyeka.
Ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema ikawa hivyo kwako kwa jina la Yesu.
Let it be for you in the name of Jesus.
Ukaponyeke.
May you be healed.
Hata kovu waje walitafute kwa tochi.
The scar.